Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linayo taarifa ya mtu ambaye hivi karibuni mitandao mingi ya kijamii iliandika mambo mengi mbalimbali kuhusiana na yeye, na kwenye mitandao hiyo amekuwa akijulikana zaidi kama Vincent Peter Masawe au Baba Harusi, ambaye ilidaiwa kupotea, na wakati mwingine baadhi ya waliokuwa wakitoa taarifa zile kujenga mazingira ya kwamba ametekwa, wakihusisha na makundi mbalimbali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kuwaarifu kuwa Vincent Peter Masawe maarufu kama Baba Harusi amepatikana, na baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika baadaye, baada ya mahojiano, mtu huyu ametenda makosa ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa watu mbalimbali, lakini ametenda makosa ya wizi wa kuaminiwa, na baada ya kupatikana wahusika wamemfungulia kesi hizi katika kituo cha polisi cha Kati. Mtuhumiwa huyu wote mtakumbuka kwa mujibu wa kumbukumbu kuwa tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu alifunga ndoa katika kanisa la St. Joseph na baadaye akafanya sherehe kwenye ukumbi maarufu wa Golden Jubilee. Baada ya tukio hilo la kufunga ndoa na harusi, tarehe 18 ilidaiwa kwamba huyu mtu ambaye sasa hivi jeshi limemwona ni mtuhumiwa na linamshikilia, tarehe 18 aliondoka nyumbani kwake katika mazingira ambayo yalionyesha utata, kwa sababu hakupatikana tena na hakujulikana yuko wapi. Ilidaiwa mtu huyu ambaye amepatikana na sasa hivi ni mtuhumiwa aliondoka akiwa na gari namba T 642 EGU aina ya Latis. Baba harusi huyu Masawe, baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika kuwa alitengeneza mazingira hayo yenye kujenga hisia za kutekwa na kupotea, na baadaye tarehe 18 aliondoka baada ya kuliuza gari ambalo lilidaiwa alipotea nalo, gari ambalo nimelitaja namba, na gari hili aliliazima kama sehemu ya harusi yake siku ambayo alifunga ndoa na baadaye harusi, na gari hili likabainika ni la Bwana Sylvester Beda Masawe. Kabla ya kujiweka kwenye mazingira ya kupotea na kutengeneza mazingira ya hisia za taharuki za kutekwa, Bwana Vincent Peter Masawe, sasa hivi maarufu kama Baba Harusi, aliliuza gari hilo ambalo sio lake, ambalo aliazimwa siku ya harusi kwa mtu ambaye nimemtaja kwenye taarifa yangu hapa kwa shilingi milioni 9, akalipwa milioni 8 na baadaye akaondoka nazo kwenda kujificha maeneo ya Chake Chake Pemba, mpaka pale baadaye alivyokuja kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Khalid. Baada ya kupatikana baba harusi huyu amehojiwa kwa kina na kubainika ana madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake, lakini katika utendaji wa shughuli zake kutoka kwa watu mbalimbali, na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 90 alizichukua kwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia na baadaye kujenga mazingira ya kutekwa au kupotea na kukimbilia maeneo ya Chake Chake Pemba huko Zanzibar.